Hisi uko mahali ambapo panafaa kwa wakati ambao unafaa. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema wanaomcha Bwana wanazijua siri za ufalme. Mungu anatembea na siri. Mambo ya Mungu yamefichika. Hata Mungu mwenyewe amefichika, haonekanani. Haleluya. Kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anawajalia watu wake kujua mipango aliyo nayo juu ya maisha yao. Ni Mungu wa mipango, ni Mungu wa kutimiza ahadi zake, ni Mungu anayetuongoza twende mahali ambapo anapotaka yeye. Haleluya. Kwa hiyo mchana wa leo taenda kujifunza juu ya neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Nataka kuzungumza juu ama kichwa cha ujumbe wetu ni kuondolewa uwete. Haleluya.
Amen.
Mungu anaenda kukuondolea uwete katika maisha yako.
Amen.
Maana vile unavyoendelea na kuna uwete ambao uko nao, huwezi kupiga hatua kwa sababu ya udhaifu. Uwete ukaa kwa miguu, na huu uwete unapokaa kwa miguu ya mtu, huyu mtu hawezi kupiga hatua yoyote. Lakini siku ya leo niko na ujumbe juu ya maisha yako kwamba uwete unaenda kuondolewa na utapiga hatua. Haleluya! Mungu anaenda kukuondolea uwete. Tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3 na ule mstari wa kwanza nitaanza. Maandiko yanasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na tazama, mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Haleluya! Tunapata neno la Bwana likitueleza juu ya mtumishi wa Mungu Petro pamoja na Yohana. Watu hao walikuwa wametenga wakati wao wa maombi, walikuwa wanaenda kuomba saa 9, na siku moja wakiwa wameazimia kwenda kuomba katika hekalu liitwalo jina lake Mzuri, walikuwa wanaelekea mahali pale. Lakini Biblia inatuonyesha mtu mwingine ambaye yuko na shida ya uwete, ako na udhaifu wa miguu. Biblia inasema shida yake ilitokana akiwa tumboni. Kuna mashida mengine ambayo yanawapata wanadamu kabla hawajazaliwa. Shetani au nguvu za giza zilimpiga mtu huyu akiwa tumboni. Mapepo yalimtembelea mtu huyu akiwa tumboni na wakamlemaza miguu. Alipokuja kuzaliwa mtu huyu akazaliwa akiwa na udhaifu wa miguu. Mama yake akalea mtoto ambaye ako na udhaifu wa miguu, mtoto ambaye hawezi kupiga hatua. Ninajua mtu akiwa na shida, kuna shida zingine zikikupata watu watakudharau, watu hawawezi kukupatia heshima. Biblia inasema kuna baadhi ya watu ambao walikuwa ni Wasamaria wema ambao walimchukua mtu huyu na kumleta katika mlango wa Mzuri, lakini Biblia inasema mtu huyu hakukuja mahali pale kumwabudu Mungu, alikuja kwa ajili ya Wasamaria wema watakaoingia katika hekalu la Bwana, watakaomhurumia waweze kumpatia shilingi 10, waweze kumpatia na shilingi 20. Haleluya! Biblia inaniambia kwamba na watumishi wa Mungu ambao wameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kumwondolea aibu, kwa ajili ya kumwondolea wete. Unamhitaji mtu wewe, mtu wa Mungu ambaye amepakwa mafuta na Mungu ili aweze kukemea hiyo pepo ambayo ni ya udhaifu, ambayo Biblia inasema wakati alimuona Petro na Yohana, huyu mtu katika moyo wake akaanza kuwa na furaha, kwa sababu alijua kwamba huyu mtumishi wa Mungu Petro na Yohana wangeweza kumpatia fedha asiweze kurudi pale tena kuomba pesa kidogo kidogo. Haleluya!
Kiweze kukusaidia katika maisha yako. Maandiko inasema Petro akamwambia yule mtu, sisi pesa ukitaka kwetu hautapata, ikiwa ni dhahabu unataka kwetu hautapata, ikiwa ni gari unataka kwetu hautapata, ikiwa ni nyumba unataka kwetu hautapata, lakini tumelinda jina la Yesu katika mioyo yetu, na katika hili jina lina uwezo wa kukuinua.
Amen. Amen.
Japokuwa yule mtu yeye hakutarajia kitu kama hicho, hakutarajia kutendewa muujiza kama huo. Yeye alikuwa ameridhika na shida yake, alikuwa ameridhika na kupewa shilingi 10 na shilingi 20. Wacha nikwambie, usiwahi kubali kukubaliana na hali ambayo uko nayo, maana utakapokubaliana na ile hali hautaona kuendelea, hautaona kusonga mbele, hautaona muujiza ambao Mungu amekuandalia.
Amen. Yes. Oh, yes. Hallelujah.
Huyu mtu alikuwa ameishi maisha ambayo amekubali yeye ni kiwete, amekubali hawezi kuinuka tena, amekubali hawezi kusonga tena, lakini Biblia inaniambia kwamba Mungu alikuwa na jibu la miguu yake. Kuna mtu ambaye Mungu ameweka jibu lake kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Jibu lako haliwezi likapatikana kwa waganga, jibu lako haliwezi kupatikana kwa watu wa Freemason, jibu lako linapatikana na wacha Mungu.
Yes. Oh, yes.
Jibu lako Mungu ameliweka kwa watu wanaomtafuta katika haki na kweli.
Amen.
Alipokutana na mtu wa Mungu, Biblia inasema utofauti kuonekana. Kuna tofauti utakuja kwa maisha yako. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya hata wewe mwenyewe ulikuwa hujatarajia kana kwamba yatafanyika.
Amen. Amen.
Maana Biblia inasema Petro akamwambia huyu mtu, pesa na dhahabu hatuna, kile ambacho tuko nacho, japo kuwa unaweza ukaniona hivi ukaona kana kwamba kuna kitu ambacho unaona kana kwamba sina, naweza kuwa sina fedha, sina gari, sina nyumba, lakini
Amen. Yes. Yes.